Casto, kwanza pole na msiba.
Tunashukuru sana.
Wewe ni mmoja wa watu wameandika kwenye kurasa ya Instagram kuhusiana na historia yako na marehemu. Unaweza ukashare na mtu mara kwanza kukutana mpaka leo hii watu wanamfahamu Casto Dickson, Ruge Mutahaba alikuwa na mchango gani kwenye maisha yako?
Kikubwa ambacho mimi naweza kusema video ni Bosi Ruge ametutengenezea njia nyingi vijana wengi sana ndani na nje. Yaani sio tu Clouds, lakini ametutengenezea njia watu wengi. A short history ambayo mimi niko nayo na marehemu Bosi Ruge ni kwamba aliniona mimi nilikuwa nasoma Dar es Salaam School of Journalism.
DSJ.
Yeah, DSJ. Nikiwa kama MC kwenye Welcome Fest year ile. Nakumbuka ilifanyika huku, ilikuwa ni kama huku Kunduchi Kunduchi huku Water World hivi. Jangwani Jangwani kule mitaa kule. Sikumbuki the place correctly, lakini alivyoniona alikuwa kama mgeni rasmi, nilikuwa MC. Alivyosimama kabla ya kusalimia akasema, wewe MC unafaa kuwa Clouds. Mimi nikaanza kujiuliza kwa sababu ndoto yangu ilikuwa ni kufanya kazi Clouds kama presenter. Kwa nikaanza kujiuliza why this dude amesema mimi nafaa kuwa Clouds. Kwa hiyo ile inakuongezea, nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2008. Ile inakuongezea wewe kasi ya kumalizia kusoma kwamba kwa nini boss mkubwa kama huyu ambaye mimi nilikuwa namsikia tu kwenye radio, umenielewa, anaweza kuwa na ile passion ya kusema kwamba huyu jamaa anafaa kuwa ambapo mimi napatamani siku zote. Umeelewa? It's like you uwe umekaa somewhere unawaza kuhusu Ayo TV, alafu Millard anakuja anakuambia video unafaa kuwa Ayo. Umeelewa? Kwa kuna mtu ameona kitu ndani yako. Kile ni kitu pekee sana ambao Mungu hapa watu wachache. After that akaniambia uje Kitega Uchumi kesho Jumatatu, I mean ilikuwa Jumamosi. By that time mimi niko DSJ, nikatoka nilivyokuwa nimevaa pale kwenye ile tamasha, kwa maana ile, yani ile event nilikuwa nimevaa kishikaji, unajua zile. Akaniambia naomba uje Kitega Uchumi Jumatatu. Nimeenda Kitega Uchumi nimechomekea. Bosi Ruge aliniambia toka ofisini kwangu. I was like why? Yani why ya moyoni sio ya kumuuliza, kwa sababu huwezi kumuuliza, unajua eh. Akaniambia nilivyokuona sivyo nilivyokueleza. Kwa hiyo nikalazimika kurudi DSJ kuvaa mavazi ambayo yeye alikuwa amehitaji kuniona kwenye muonekano ule. Nikarudi tena. Kurudi nikakutanishwa na Sebastian Maganga na Nchakali. Wakanipiga maswali yangu mengi sana pale. By that time sikuwa mtumiaji wa Facebook sana wala Instagram, in short social media sikuwa mtu wa huko. Kwa hiyo waliniuliza maswali ambayo ni ya entertainment ya siku hiyo. Sasa mimi sijui, unajua zile za kichuo chuo, nikaona kama wananiletea miayusho. Mimi nikasepa. Nikarudi chuo, nikamaliza chuo, nikaenda Mtwara. Mtwara nikaanza kwenye radio ambayo ilikuwa ya kwanza Mtwara. Wengi wa Mtwara wakiona wanajua. Nisingependa hata kutaja jina lakini wanaelewa. Nikafanya kazi kwa miezi miwili. Nikarudi Dar baada ya kukasirika malipo ambayo nilikuwa nilipwe na radio ya kule. Kurudi Dar nikakutana na Simon Simalenga ambaye alikuwa president chuo. Ambapo alivyokuwa president aliniteua mimi waziri wa burudani DSJ. Akanambia, Casto, kama uko Dar naomba uje tena kuwa MC kwenye Welcome Fest inayofanyika as a surprise. Naingia pale Bosi Ruge alikuwa amemtuma Wasiwasi Mwabulambo na dada moja anaitwa Stella ni Mkenya na Rasta kutafuta watangazaji wa TV. Walivyopewa nafasi ya kuongea wakasema, wewe ulikwisha itwa na bosi wetu, kwa nini ukuja? Tunaomba jina lako na contacts zako. Nikawapa, wakaniambia basi njoo ofisini ufanye screen test Jumatano. Nikaenda nikafanya, safari yangu ya kimaisha ikaanzia hapo. Lakini licha ya hivyo, watu ambacho wakijui sana kuhusiana na namna ambavyo Bosi Ruge alikuwa anafanya kazi na wafanyakazi wake nikiwemo mimi wengi sana. Ni mtu ambaye anaweza kukupa nafasi ambayo wewe ukahisi kama umebebeshwa container wakati level yako ni kubebeshwa hotpot. Aliwahi kunichukua akaniambia, Casto, I trust DSJ, kuna watu wazuri sana wanaweza kufanya kazi Clouds. Hem, twende ukanipointie watu wangu. Lakini mazao la watu ambao tulienda kuwachagua ni watu ambao mnawaona wengine wako kwenye news. Tulienda nika Dickson Swai ni zao ambalo tulienda na Bosi Ruge DSJ, nikamwambia boss, I think that dude, kwa jinsi ulivyo ni feed mimi madini ulionayo, That dude anastahili kuwepo. Lakini we can see Dickson Swai alipo sasa hivi. We can see yule mdada anayefanya taarifa habari anaitwa somebody Aziza, mimi namuitaga mkwe, sasa nasahau jina lake. Alipo sasa hivi nafikiri unapona. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kuwa na uwezo wa kukutengeneza ulivyo pasipo wewe kufikiria kwamba mimi naweza kuwa somewhere. Amekuwa approached na vijana wengi sana, sio photographers, sio nani, wote kwenye tasnia ya sanaa kwa ujumla. Wengi tumemu approach, umeelewa? Especially kwenye dunia sasa hivi ya vijana wa sasa hivi ambao wanaweza kukuDM moja kwa moja. Wengi wamemDM sana boss, either hata kama account alizokuwa anatumia zinatumika labda na watu wengine by that time wakiwa hai, lakini mimi wote I trust ni kwamba ametumika na watu wengi sana kwenye kufanikisha mafanikio yao. Nakumbuka story ambayo hii itakuwa ni exclusive kwa Ayo TV. Nakumbuka story ambayo iliwahi kunikatisha tamaa kwa Boss Ruge. By that time nimeanza 20 za Town, kama unakumbuka. Kipindi kinaitwa 20 za Town. Nimeanza kufanya mwenyewe kidogo, kwa Jumamosi masaa 2. Umeelewa? Saa 3 mpaka saa 5. And after miezi miwili, unajua ile una hamu ya kujiona kwenye TV. Boss Ruge was like, "Casto, we are not selling. Hatuwezi kuuza kipindi cha masaa 2 cha siku moja. Hivi wewe kijana ambaye umetoka mtaani unatamani wewe wanakuona kwenye TV yako, bosi wako anakuambia kitu kama hicho, unajisikiaje? Una da bosi, unaniletea mieyusho. Bosi unanizingua." Unajua tumebishana like 1 hour boardroom. Hiyo ni Mikocheni sasa. Akanambia, "Casto, kama unataka kuendelea kufanya hivyo kwa sababu unataka kuonekana, it's okay, you just go on." Mimi ikabidi ni rudi nyuma kwamba why my boss amenitamkia hii kauli. Nikamwambia boss, it's okay, naomba nipe mwongozo wako. Tukavunja vunja 20 za Town ambayo ikaja 20 za Town ambayo inaanza Jumatatu inaisha Ijumaa. Yaani unaijua namba 20 kwa maana ya nyimbo tatu tatu, alafu namba 1, namba 2, namba 3 unazijua Ijumaa, lakini kuna segment ndani yake. Baada ya wiki 2 tena akaniambia, "Ah, no, sijaridhika bado." Yaani wewe unaridhika kwa sababu si unapita mtaani watu wanakuambia, "Ah, Casto mwanangu, you're doing good, show kali nini." Lakini my boss alikuwa anaona kwenye mlengo wa kibiashara na kwenye mlengo wa wewe kukua. Umeelewa? Tukaenda muafaka ukaja kwamba tena nakumbuka jina la kipindi cha Siz Kitaa alitoa Antonio Nugaz. Akasema Antonio akasema au kipindi kitu Siz Kitaa, tuhamishe segment kutoka kwenye 20 za Town tuzilete kwenye Siz Kitaa, 20 za Town ibaki na countdown yake. Ndio ilipoanzia Siz Kitaa.
Naye akapitisha.
Kwa moyo mmoja. Tukaenda, by that time tunahama kutoka analog kwenda digital. Sponsors wote wakawa wametoka. Then Boss Ruge was like, "Hauuzi bro." Umeelewa eh? Huuzi. Sasa unajua boss mwenye passion ya kumwambia mfanyakazi wako kwamba you are not selling. Unajua lazima wewe urudi nyuma ujiulize kwamba kwa nini bosi wangu ameniambia hivi? Nikamwambia bosi why? Ni boardroom hapo tupo still. Lakini bado anapigania nini? Anapigania Casto awe mkubwa ambaye yeye anamuhitaji. Imagine kama Casto anatakiwa awe mkubwa anayemhitaji yeye. Je, ni wangapi wametakiwa kuwa wakubwa katika mikono yake na katika akili yake? Bro, unakumbuka kuna kipindi Siz Kitaa ilikuwa ina deal na jogging clubs. Tulichokuwa tunatafuta ni viewers waongezeke ili customer akija aone namba ile ya watu wanaoangalia kipindi ni wengi, kwa sababu wale jogging clubs watataka kujiangalia. Nikamwambia boss, asante, I will do that. Nikafanya. Ukifanya kitu ambacho boss Ruge amekuelekeza mkakubaliana, hautogombana na boss Ruge.
Ilishatokea alikwazwa na mahusiano yako, maisha yako kwenye mitandao, labda uko na fulani zile zinatokea hivi na hivi, akakwambia bana, hapo unazingua?
Nakumbuka mara ya mwisho Boss Ruge baada ya mimi kuwa kwenye mahusiano yaliyokuwa yamehit by that time, alikuwa ni mmoja kati ya watu waliofurahia sana yale mahusiano, na aliniambia mbele ya Boss Sheba akisema, "Nakuona Casto, una trend sasa hivi na mahusiano yako very nice." Unaelewa? Imagine your boss anaongea kitu kuhusiana na Yeah, kuhusiana na relationship yako.
hapo kwa Tunda sasa.
Kwa hiyo alikuwa ni bosi fulani wa aina yake. Ni bosi fulani ambaye miezi 4 iliyopita alikuwa ni bosi ambaye kutana mimi anakutana once. Kwa sababu mimi ni mtu wa kudeliver zaidi. Yaani niwepo ofisini nisiwepo, HR wangu, mabosi wangu wote wanajua tu kwamba Casto amesha deliver kazi yake.
Kwa hiyo anaweza kuendelea kufanya vitu vyake vingine. Kwa hiyo sionekani sana ofisini. Umeelewa? Lakini boss Ruge alikuwa ni mtu wa kusema tukikutana, shikamoo boss, marhaba. Huonekani, sikuoni, vipi upo? Naambia nipo, nakuona tu kwenye mitandao. Unajua zile. So tutamisi hivyo kwa sababu ukimzoea bosi ambaye anakupeleka kama mzazi, obviously kuna vitu utavimisi.
Swala la mwanao, aliwahi kukuambia chochote au kuguswa kwa namna yoyote kuhusu kifo cha mtoto wako?
Nachokifahamu, yapo mawasiliano yaliyokuwa yanafanyika kati ya marehemu Bosi Ruge na mzazi mwenzangu kwa sababu ya kazi ambazo mzazi mwenzangu alikuwa ameamua kuzifanya za kuingia kwenye entertainment, na alijua kabisa kwamba mtu sahihi wa kumpa direction sahihi ni Bosi Ruge, na aliwahi kunishirikisha kwenye hilo kwamba Bosi Ruge anamsaidia kwa maana ya maelekezo ya kwamba wapi niende, wapi nimekosea, wapi nimeteleza.
Ila alikuwa anafahamu wazi kwamba mtoto ni wa kwako, mtoto ni hivi yani.
Yeah, of course alikuwa anafahamu kwa sababu Patrick na Juju ni watu ambao yani washawahi kufanya kitu kimoja baada ya, kama unakumbuka Juju Collection.
Walikuwa ni washikaji.
Yes, of course walishawahi kufanya kitu kama hicho. That's what I can say.
Okay. Sawa bana, sisi tukupe pole msiba, lakini hivyo.
Yeah, nashukuru. Na kitu ambacho nilikuwa nampendea sana Bosi Ruge kiukweli, zaidi ya madini ambayo katuachia, Bosi Ruge alikuwa ni bosi fulani ambaye ni very funny. Very funny boss. It's like you unavobishana na, yani unavokuwa funny na Millard ile kwamba bana bosi wewe mieyusho tu. Ila when it comes to work, it's a work. Bosi Ruge aliwahi kusema siku moja akasema kuna mtu alitukanwa na mfanyakazi mwenzetu ofisini. Afu alivyotukanwa Bosi Ruge akasema, unakasirika? Ni lugha ya kazi, motivation fanya. Umeelewa? So ni vitu ambavyo ni very funny, tukivikumbuka vinazidi kutujenga, vinazidi kutufanya tukumbuke. Unajua unapokuwa kwenye kazi ukawa serious sana na wafanyakazi wako, sometimes mtu anahisi ndo zile simu zinaanza, oya video vipi? Millard yupo hayupo? Fresh nakuja.
Yaani uoga, nidhamu fulani hivi.
Umeelewa eh? Lakini inapokuja ile bana, oya inakuwaje? Roger, Bosi Ruge yupo? Ai bana, ngoja niwahi faster kwa sababu
Kutana naye.
nahitaji kuongea naye. Yaani kuna motivation anakupa hata kama unatoka unaenda location. Unaenda ukiwa na ule moyo kwamba bana this dude evil. Umeelewa? He was very funny. Hizi sio sifa za marehemu. Watu wasikariri hivyo, ni sifa ambazo tulikuwa tunampa Bosi Ruge hata siku za birthday zake. Umeelewa kwamba akiwa anaadhimisha siku yake ya kuzaliwa tulikuwa tunasema kabisa bosi wetu hivi na hivi na hivi na hivi. Ikifika muda wa utani kweli mtataniana Bosi Ruge, ila ukifika muda wa kazi, video utaamini.
Kazi kweli. Bana, tukushukuru sana.
Asante sana.
Asante.